E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hili sakata la kwake Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Posh Queen. Harmonize pamoja na Posh Queen. Ni kwamba Harmonize kupitia akaunti yake ya Snapchat bwana ameweza kuposti kwa mara ya kwanza kabisa. Ameweza kuposti kwa mara ya kwanza kabisa kwamba kamisi sana Posh Queen. Kamisi sana Posh Queen. Na Harmonize anasema ameweza kuposti hapa picha ya by the way hajaposti picha ya Posh Queen, ila ameweza kuandika hapa ujumbe ambao unaenda moja kwa moja kwa Posh Queen japo hajamtaja jina. Harmonize anasema I'm tired of pretending. I miss you bombocrat. Akaweka emoji ya kulia na akaweka pale ki emoji cha nini hiki? Anasema kwamba I'm tired of pretending. I miss you. Akaweka emoji ya kulia bombocrat. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, manake automatically huu ujumbe unaenda kwa Posh Queen. Ndio maana jamaa anasema nimechoka kupretend, nimechoka kuigiza, nimechoka kujifanya, nimechoka kuigiza kwamba bwana mimi niko safi, niko fresh. Anasema kiukweli nimekumisi sana, nimekumisi mno, kumisi sana, bomboclat. Yakaja akasema kasheshe kaka yenu kamisi michezo huko. Anasema kwamba nitieni ahamuhusika. Yakaja sasa kwamba uzuri wake anarudiana naye kwa ajili ya kuachana naye rasmi sasa. Yakaja akasema kwamba he don't want peace, kwa sababu kwamba kama alivyofanya kwa Bibi Amara. Yasa kwamba kama alivyorudiana na Kajala ndio wakaachana rasmi, kwa sababu kwamba rasmi sio rasmi. Yakaja akasema kwamba kwa shepu gani labda, kwa sababu kwamba umejuaje mwanetu. Yakaja akasema kwamba mtego huo, kwa sababu kwamba nilijua mimi ndo nalionaga hili, anataka arudishe renji zake bwana, alafu tuendelee na amsingo. Sasa kwamba kama unataka kupunguza mwili wako nyamuzembe na kitambi bila madhara, okay. Yakaja akasema kwamba hiki ndo kipindi Konde atatoa nyimbo kali. Yakaja akasema umeniwahi, yani ngome itakuwa kali balaa. Kwa sababu kwamba kabisa jamaa kwake mapenzi ni fursa kubwa mno. Yakaja akasema kwamba kama unamjua mtaje. Yakaja akasema pia kwamba wewe unasoma text yangu na kuombea mapenzi ya kutesa. Yakaja akasema kwamba kumekucha kutoana akili. Kwa sababu kwamba ameanza sasa, tusubiri EP yake ya nyimbo 15 za kumuhusu Poshi na 4 za kawaida. Yakaja akasema pia kwamba du, umesahau kwa Kajala Masanja ilikuwaje? Yakaja akasema pia kwamba kaka yetu anafanyia kwa kwamba kaka yetu anamfinyia kwa ndani. Kwa sababu kwamba nimechoka kuishi mimi, mbona bora ninywe pombe tu, bora ninywe sumu au nijinyonge nife. Naishi maisha magumu sana, siri nashinda njaa, ndugu wamenitenga, naishi kama yatima, bora nife. Yakaja akasema kwamba rest in peace. Kwa sababu kwamba huli na una bando na simu, anasema wewe unakuwa umemisi kufa. Hasa kwamba hapana neema ya Mungu itakukumbuka siku moja. Jipe moyo kakaangu na mtumainie Mungu kwa Mungu mwaminifu. Kwa sababu kwamba muombe Mwenyezi Mungu akuondolee hiyo roho ya mauti ndani yako. Maisha ni magumu kwa wengi, hakuna kukata tamaa. Kila mtu ataumia na kufurahi pia. Keep going brother. By the way, huyu ni comedian, waga hii comment yake anaiandika andika sana. Sasa kwamba ila Harmonize bwana, mimi nampendaga upumbavu wake. Huyu akaja akasema pia kwamba yani hadi mimi napendaga vituko vyake kweli. Sasa kwamba jeuri imeisha, anasema kwamba pamoto hapo. Kwa sababu kwamba uzuri jamaa anasemaga tu ukweli. Kwa sababu kwamba sasa hivi mangoma tu ya kwenda mbele. Kwa sababu kwamba ulidhani waliachana kweli, ile ilikuwa ni kiki. Kwa sababu kwamba sasa hivi mangoma makali yanakuja. Sasa kwamba haya mambo haya nayapendaga mimi. Kwa sababu kwamba hapo ndo ule msemo wa ila Harmonize au unatumika. Unatumika vizuri. Sasa kwamba da ila haya mapenzi bwana. Kwa sababu kwamba du ila Harmonize. Sasa kwamba bangi hizi bwana. Yakaja akasema nimekoma mimi. Kwa sababu kwamba Kajala Frida, njoo huku uone kinachomsumbua mpenzi wako wa zamani.
Yasa kwamba hawa walikuwa hawajaachana basi tu. Huyu akasema kwamba Billboard bongo nzima Lukuga ataendelea kuwa mtata. Birthday ya Tiffah huko huko South Africa na Shakibu ndani. Yakaja akasema pia kwamba katupa taulo nyama nyingi. Yasa kwamba sio kwa lile mpicha. Kwa sababu kwamba napenda mwanaume wa hivi, yani akikumisi anabwaga manyanga, sio jitu linakumisi alafu linajikuta ligumu. Yakasema kwamba yani kuanzia sasa atatoa hiti juu ya hiti, tena nyimbo kali, Poshyqueen amkazie tu. Naona bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba kutoana tu akili. Huyu akaja akasema takataka kabisa Tanzania. Kwa sababu kwamba kwani Harmonize ana nini? Mbona majonzi kila kukicha? Akasema kwamba hapo ndipo anapofeli brother. Akaja akasema kwamba ila Harmonize. Sasa kwamba upumbavu tu huo. Huyo naye anasema kwamba eti ngoma yake ifike Billboard nyo. Yakaja sasa kwamba moshi ushapulizwa. Yakaja akasema pia kwamba mimi napenda sana sasa hivi atatoa ngoma za kwenda. Yakasema kwamba amtadi tena. Yakaja akasema pia kwamba oya, akasema kwamba Kisturi wacha kudanganya, mlikosana kidogo kwa sababu ya wivu. So mrudishe tu na uache kutu danganya sisi watoto. Sisi sio watoto. Yakaja sasa kwamba Harmonize ni mjanja sana. Hapo anaumia kwa nini Poshi hajali. So anataka arudiane naye ili Harmonize ndio amwache Poshi. Yakaja kwamba ukisikia bombo clat ujue tayari. Yakaja akasema bombo clat. Sasa kwamba do au sijali au tasahau tu. Kwa sababu kwamba huyu ukimsamehe tu anampa kwamba huyu akimsamehe tu anampa mnyandua wa maana alafu anamwacha. Sasa kwamba Raposha ameandika hivyo hivyo eti naye pia amemisi Hamo. Kasa kwamba halo haya. Yakasa kwamba huyo Posha na mabalaa mwanangu, Konde lazima amisi michezo hapo.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.